Maonyesho ya Siku ya Bahari Duniani yamefikia kilele. Kitaifa, maonyesho haya yamefanyika jijini Mwanza katika viwanja vya Furahisha. Kilele hicho cha maadhimisho hayo yalihudhuriwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Amina Salum Ali, Waziri wa Viwanda na Biashara, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, akimwakilisha Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar. Shughuli zilizofanyika ni ukaguzi wa mabanda na washiriki kueleza nini wanafanya.
Marine Services Company Limited ni kampuni ya serikali kwa 100% inayojihusisha na usafirishaji wa abiria na mizigo katika maziwa makuu kwa maana ya Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa.
Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa jitihada zake anazozifanya na kuongeza usafiri hasa katika maeneo haya ya ndani, maji za ndani kwa maziwa haya. Lakini na kule Zanzibar Dr. Shein na yeye vile vile amenunua, tumenunua meli ile na meli nyingine imeshakuja sasa hivi ya mafuta.
Baada ya hitimisho la zoezi la ukaguzi na kupata maelezo kwa washiriki, basi ikawa ni maelezo ya jumla na hotuba kwa mgeni rasmi.
Mwaka huu tumekubaliana kauli mbiu iwe ni kuwawezesha wanawake katika sekta ya ubahari. Mimi naamini au naweza kusema wanawake wanaweza, na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa waziri mgeni rasmi kwamba tunao tayari mainjinia, manahodha, maofisa katika sekta ya bahari hapa Tanzania, na performance, kazi zao zimeonekana ni nzuri sana hata ukilinganisha na sisi wanaume. Kwa hivyo nataka nikuhakikishie kwamba wanawake wanaweza, lakini kwa sababu ni kauli mbiu ya ulimwengu mzima, na sisi tumesema kwamba tutaongeza juhudi za kuwawezesha wanawake Tanzania katika sekta ya bahari.
Tukitohoa ile World Maritime Day tunaita siku ya bahari duniani. Na kidogo ilikuwa inaleta shida kwamba hapa Mwanza hatuna bahari. Kwa nini mmekuja kufanya siku hii ya bahari hapa Mwanza? Lakini tukasema hapana, kwa kuwa nchi yetu imejaliwa sio tu kuwa na bahari, lakini tuna maziwa makuu ambayo pia nayo yanatumika katika usafirishaji wa mizigo na pamoja na abiria. Pia tunakuwa tunawajibika kama hapa Captain Kombo DG wa ZMA alivyotangulia kusema, tunapoidhimisha pamoja na wenzetu IMO members wanachama wa IMO, pia tushiriki katika mikoa yote ambayo inahusika na usafirishaji kwa njia ya maji. Ndio maana tukaona kwa mwaka huu tuweze kuifanyia hapa Mwanza.
Madhumuni ya maadhimisho haya ni kuonesha umuhimu wa usafiri wa njia ya maji duniani. Usafiri huu hutumika kusafirisha abiria na mizigo mbalimbali kutoka bara moja kwenda nyingine au nchi moja kwenda nchi nyingine duniani kote, au sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama ilivyo nchini kwetu Tanzania. Ndio maana nikasema kwamba katika historia ya ukuaji na ustawi wa mwanadamu, sekta hii imeleta mabadiliko makubwa sana na changamoto nyingi za maendeleo kama nilivyosema pale mwanzo. Bila sekta hii, hizi tunavyoona sasa hivi isingelikuwa kama hivi. Kwa mujibu wa takwimu za IMO, 90% ya mizigo mizito duniani husafirishwa kwa kutumia usafiri wa njia ya maji. Na wataalamu wananiambia kwamba usafiri wa njia za maji ni usafiri ambao nafuu, hata hauna gharama kubwa sana kulinganisha na njia nyingine. Hawa wataalamu ambao tunazungumza katika upande wa biashara wananiambia hivyo. Kwa mwaka 2019, kauli mbiu ya maadhimisho haya inatokana na msisitizo mkubwa uliopo juu ya umuhimu na thamani ya wanawake katika masuala ya usafiri wa njia ya maji. Kauli mbiu hii ya mwaka huu inasema kuwawezesha wanawake waliopo katika sekta ya usafiri wa njia ya maji. Naomba nichukue nafasi hii kuipongeza sana IMO na wizara zetu kukubali kauli mbiu hii, kwa sababu wanawake kwanza ni wengi katika dunia, lakini pia ndio walengwa sana katika shughuli hizi za biashara, lakini nao wanatakiwa washiriki Sio kuwa watazamaji, lakini washiriki katika kuchangia ukuaji wa sekta hii na kuwasaidia wananchi na ndugu zao na familia zao katika mataifa yetu.
Maadhimisho haya yalizinduliwa na Naibu Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Elias Kwandikwa siku ya Septemba 23. Kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi Septemba huadhimishwa siku hii duniani kote. Kauli mbiu ya mwaka huu ililenga kumwezesha mwanamke katika sekta hii, yani Empowering Women in Maritime Day.